Moving on, Bishop of the Catholic Diocese of Eldoret, Dominic Kimengich, now wants President William Ruto and his political competitor Raila Odinga to iron out their political differences and dialogue. This comes amidst the advent of leaders drawn from the North Rift region, urging locals to ignore calls for mass action by Azimio leader Raila Odinga as they condemned the protests witnessed in parts of the country. There was general calm in major towns of the North Rift as business activities went on with no indications of demonstrations.
Viongozi wa hapa tunataka kuambia wananchi wa hapa kaunti ya Uasin Gishu, kaunti zetu za North Rift, sisi tujipe shughuli kwa mambo ambaye itatupeleka mbele. Tuko kwa msimu ya upanzi na tungependa wakulima waweze kushughulika ili tuwe na chakula.
I want to ask Raila Amolo Odinga, if we continue at this rate, that now we are chasing away investors, we are chasing away the tourists, where are we going to get money to recover our economy?
Tunataka amani. Kama wanataka kupicket wafuate sheria. Kama wako na license waende pale barabarani, wasiguze mali ya mtu yeyote.
So I want to ask you, and I'm happy that the president has put off his position and we stand with the president. Raila, hakuna negotiation ya kuingia serikali.
Ile server sisi tunataka kufungua ni ya Article 223, the 156 billion that was spent within 3 months in dubious spending, kununua hewa, kununua mahindi yenye haiko, kununua nini. Sisi kama bunge, kama seneti na National Assembly, we are going to open that server.
Still, it's never too late for our two leaders to come together and try to iron out the issues which are there. What is important is that they find a common ground, because the problem comes in when each side takes a hard stand. When they harden their positions, then there is no room for dialogue.
Tumepata president ambaye ni President William Ruto ambaye sasa yeye ndio president ya Kenya. Tunataka tu kama unataka kuongea na Ruto, we omba appointment na uende ufanye dialogue na yeye na upeleke issues ambaye inasumbua watu wa pande yako.
Ya kwamba muendelee na kazi yenu, tuendelee kujenga uchumi. Sisi kama Uasin Gishu tuko na amani.
Mpaka 2027 sisi tunakaa pamoja na tunafanya kazi pamoja na tunaungana, na rais ni mmoja, hatuna rais wawili.
Well, that's how we wrap up tonight's edition of KTN Prime. Hope you're adequately informed.